Mazingira. Basi tumeingia tena darasani tukaweza kufundishwa namna ambayo tuna parachichi inapandwa kwenye maeneo gani na ni kwa namna gani tunaweza kupanda parachichi na tukapata ufanisi zaidi kwa kuangalia ile dhana ya kilimo hai. Hivyo baada ya kupata mafunzo haya darasani, wakufunzi wetu baada ya kutufundisha kwa namna gani tunapanda parachichi, kwamba eneo letu tuliloandaa la ekari 1 tu vipimo tutakavyovitumia kwenye maparachichi, baada ya kupata elimu ya vipimo tofauti tofauti kulingana na eneo letu, basi tumeona tutumie vipimo ambavyo ni kutoka kwenye kuchimba shimo moja tutachimba kwa kiasi cha sentimita 60, ukina ni sentimita 60, upana sentimita 60. Lakini kutoka parachichi au kutoka shimo moja ama kutoka mche mmoja kwenda kwenye mche mwingine tutatumia kipimo cha mita 7, urefu wa mita 7, ili tuweze kupata tena kuchimba shimo lingine au kuotesha mche mwingine. Na hii tunaifanya hivi kwa sababu gani? Ili kuweza, kwa sababu parachichi linapanuka, linakuwa na matawi, ili ile baada ya muda mpaka lije lifunge litachukua muda mrefu, ndio yale majani yaje yakutane. Kwa hiyo pia na kwa kipimo hiki tunakitafanya vizuri zaidi kwa upande wetu, na pia tutaweza kupata pia uzalishaji bora na wa kutosha kutokana na nafasi hizi tutakazozitumia kwenye kilimo hiki cha parachichi.
Sista, umezungumzia kuhusiana na kutanuka kwa parachichi, kukua kwa parachichi na kiasi cha mita kutoka shina hadi shina na kiasi chake. Pengine mna uzoefu au ni hii elimu ambayo tu mmeipata kipindi hiki ambacho hawa wakufunzi wamekuja katika maeneo yenu?
Tulikuwa siwezi kusema ni uzoefu sana, lakini tayari tuna eneo dogo la parachichi ambalo tumekwisha kulima kwa muda, nafikiri huu ni mwaka wa 7 sasa tangu hiyo eneo tumeanza kulilima, tukiwa tunashirikiana na kampuni ya Africado ambao ndio hao waliotupa hamasa kuweza kuotesha hizo parachichi, na mpaka sasa wao ndio wako ni ndio soko letu tunalouzia parachichi, japo chache, lakini ndio hapo tunawauzia, na ndio maana tumeweza kuhamasika na kutaka kuongeza zaidi baada ya kuona pia kuna mafanikio tunayoyapata kutokana na eneo hili dogo, na hivyo tukaona tutakapoongeza tunaweza tukapata zaidi ufanisi kutokana na kilimo hiki cha parachichi.
Kwa hivi kwa upande wa Shirika la Kilimo Endelevu Tanzania SAT wameongeza nini kwenu?
Walichoongeza kwetu ni elimu ambayo ipo makini na kwamba vipimo tutakavyovitumia, maana pale hatukutumia vipimo, tuliotesha tu kwa uzoefu, lakini sasa hivi tunataka eneo tutakalolitumia sasa hivi kwa ajili ya parachichi tutafanya kwa vipimo sahihi na vinavyotakiwa ili tuweze kupata ufanisi zaidi kutokana na elimu ambayo tayari tumekwisha kuipata kutoka kwa wakufunzi wetu kutoka shirika la SAT.
Africado wenyewe wamewasaidia nini?
Africado wao wanatusaidia katika kupata soko, maanake wao ndio wanaokuwa wanunuzi kwenye parachichi zetu tulizo nazo japo chache.
Elimu juu ya upandaji na utunzaji kwao ikoje?
Elimu kuhusu upandaji na utunzaji wa parachichi wao wanatoa, lakini ni pale mwanzoni tu, lakini baadaye unaendelea peke yako, na wakati mwingine wanakuja wanawatembelea na kuona shamba linafanyaje, na upo wakati pia hata wanatoa miche kwa wale wadau wanaolima Parachichi kwa ajili ya kuwauzia wao.
Kwa upande wa kilimo cha parachichi sasa, hii kwenu mmeichukuaje kama fursa?
Hii tumeichukua kama fursa na ndio maana sisi tumeweza kuandaa shamba hili ili kwa ugeni huu au kwa ujio huu uweze kuacha alama ya kwamba tumeweza kufanya kazi kwenye shamba hili la parachichi, na hivyo tunaweza pia kuendelea kupata mapato kutokana na hiki ambacho tumefanya actually na hili shirika la SATI.
Okay, mmesema kwamba mmeandaa eneo, pengine mmeandaa ukubwa kiasi gani eneo la parachichi,
Eneo la parachichi tuliloandaa ni eneo lenye ukubwa wa ekari 1 na haijafika nusu, ni ekari ni 1.4.
na mnakadiria kuwa na miche mingapi ya parachichi?
Miche tutakayotarajia kuwa nayo kwenye hili eneo ambalo tumeliandaa ni takribani miche 114. Sambamba na hilo pia kwenye eneo hili hatutakuwa tu na parachichi peke yake. Baada ya kupata mafunzo kuhusiana na kilimo hiki cha parachichi, sisi tutapenda kufanya eneo hili la kwetu la hichi kilimo tutakachokifanya cha parachichi kitakuwa ni kama msitu. Kwa hiyo kutakuwa kuna miti tutakayopanda katikati, ambayo miti ile itakuja kuwa kivuli baadaye kwa ajili ya zile parachichi kipindi kutakapokuwa na jua kali. Alafu pia sambamba na hilo tutakuwa pia na miche mingine ya mipapai katikati ya kwenye parachichi hizo. Tutakuwa pia na migomba, na pia tuna uwezekano pia bado wa kuotesha zao funika ama maharage katikati ya ile mistari ya katikati ya hii mistari ya parachichi.
Wakati tunatembea au wakati nikiwa naendelea kuangalia ziara ya hawa ambao kwenye mafunzo, niliona maparachichi yenu ambayo mmesema kwamba ina miaka kama 7 kama sijakosea, imetanuka sana na imetambaa, imetanda kwa matawi yake yametanda. Mnafikiri mkiweka migomba mkaweka na miti mingine itapona kweli kwa staili ile?
Itapona kwa sababu hiyo miti kila kimoja tunachokiotesha pale kinaendelea kumea kwa muda fulani. Baadaye tutakuja kubaki tu na zile parachichi na baadhi ya miti itakayobaki, kwa sababu kama tunavyojua kwamba migomba ina uwezo wa kudumu kwa miaka 10. Kwa hiyo na parachichi mpaka ije ifike miaka 10, parachichi zile zitakuwa ndio matawi yake yatakuwa yamepanuka, na hivyo yatakuwa yanazuia sasa zile migomba kuendelea kukua vizuri. Kwa hivyo kwa wakati huo tuna uwezo wa kuondoa ile migomba na tukabakiwa na parachichi na baadhi ya miti ya kivuli tutakayokuwa tumeiotesha. Na kadhalika pia utakuta na papai tumekwisha kula na imeshamalizika muda wake. Kwa hiyo kwa wakati huo pia tunakuwa bado tumeshapata faida kwa eneo hilo hilo moja, tumepata mazao mbalimbali na tumefaidika na mengi kutokana na eneo moja. Maanake hapo inaonyesha jinsi ambavyo kunaweza kukawa na matumizi mazuri ya ardhi kama tulivyojifunza kutoka kwa wakufunzi wetu.
Sita, pengine kwa mazao mengine baada ya maparachichi kutanuka, ni mazao yapi ambayo mnaweza kuchomekeza mle ndani kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji ambaye anakusikiliza sasa hivi?
Baada ya parachichi kuwa imeshatanuka, zao ambalo tunaweza kubaki nalo ndani ya lile shamba la parachichi, tunabaki tu na mazao mengi, labda ni maharage. Tunaangalia, unachopaswa kuangalia ni yale maparachichi yako yamepanuka kiasi gani, na kupanuka kwa yale matawi ya maparachichi inakutegemea wewe mtunzaji au wewe msimamizi ambaye unasimamia lile shamba, na kutokana pia inakutegemea wewe elimu uliopata jinsi namna ya Namna ya kumaintain lile parachichi ili lisiende juu na wala maanake linapoenda juu mno hata wakati wa kuvunaji inakuwa kidogo ni changamoto. Lakini kuna namna ambayo jinsi ambavyo wakufunzi wetu wametufundisha namna ya kuelekeza yale matawi ili yaweze kutanda kwenda kila upande badala ya kuacha ilikaota kwenda juu moja kwa moja ambapo itakuletea shida kwenye uvunaji. Licha tu ya kuleta shida kwenye uvunaji, na hata pia utakapoacha ule mti ukaendelea kuota moja kwa moja, hata kiasi cha matunda utapata kiasi kidogo sana cha matunda kutokana na kwamba hautakuwa na matawi mengi ambayo yatakuwa na matunda. Lakini utakapoelekeza ile miti, utakapofanya ule mti wako ukatanda, ni kiasi hicho hicho utakachoweza kupata matunda mengi kutokana na yale matawi yatakapoweza kujitandaza.
Sasa ndio mmeanza uchimbaji wa mashimo. Pengine tuwe na ndoto za kuja kula maparachichi haya lini?
Parachichi hizi zinaliwa baada ya miaka 3. Walau baada ya miaka 3 tunaanza kuona matunda yake.
Lakini yale mazao funika tutakuwa lazima tutakuwa tumeshaanza kuyala.
Mazao funika tutakuwa tayari tumekwisha anza kula mapema tu, maana maharage ndani ya miezi 3 tayari yamekomaa na yanafaa kula.
Nafikiri viazi vikuu kwa upande wa kwenu mnaweza mkafanya.
Ehe, kwetu kwa viazi vikuu vinaweza vikaenda, hata karanga pia zinaweza zikafanya vizuri kwa eneo kama lile, endapo kivuli kile cha parachichi hakitakuwa kikubwa sana kulingana na ile nafasi ambayo itakuwa imebaki ikiwa na mwanga baada ya maparachichi kutanuka.
Vanila nayo inapenda giza giza,
Ndiyo.
inaweza ikafanya vizuri.
Vanila inapenda giza, lakini kutokana na hali ya hewa ya maeneo yetu, vanila haitafanya vizuri kutokana na kwamba hali ya halisi ya udongo haitafavor vanila kumea vizuri na kuweza kupata mazao mazuri.
Viazi vikuu navyo,
Viazi vikuu vinafanya vizuri.
kuna viazi vikuu na viazi gani ambavyo vinaota kwa juu afu vinadondoka chini? Sivijui vizuri, ila kwa kilugha chetu sisi hapa tunaviita vimamaya.
Hata sisi pia hivyo vipo. Sisi kwetu kwa lugha yetu zinaitwa nduu. Zile zinapenda pia maeneo kama hayo. Kwa hiyo kunapokuwa na giza, hata ukiweka zile bado pia tuna uwezo wa kuendelea kuvuna. Wakati huo tunaendelea na parachichi.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuliambia Shirika la Kilimo Endelevu Tanzania katika mradi huu wa SAPIC ambao hasa unawasaidia mashirika mengi ya kitawa?
Mimi ninachoweza kusema kwa shirika hili la SATI, kwanza ni washukuru sana kwa kuwa na maono haya ya kuweza kufikiri ni kwa namna gani tutaweza kuwaleta pamoja, kwamba tuko katika kanisa, tunafanya kazi mbalimbali katika kanisa, lakini kwa kupitia shirika hili la SATI, kwa kuunda huu umoja wa SAPS, tumeweza kufahamiana, tumeweza kuja pamoja, tumeweza kufahamu maeneo mbalimbali, tumeweza pia kushare changamoto zilizopo kwenye miradi mbalimbali, na baadhi pia ya changamoto zingine tumeweza kuzipatia uvumbuzi kutokana na tunapoendelea kushare kutokana na experience za watu wengine, unaweza pia kuendelea mbele na kupiga hatua kutokana na mawazo na malengo ya wengine wanapokuambia cha kufanya na unapotaka kujua wanafanyaje ili wafanikiwe, basi na wewe unapoenda kujaribu unaona walau ni maanake unapofanikiwa basi unaona ni kwa sababu ya huu mradi wa SATI ndio maana tumeweza kuja pamoja na tukaweza kufaidiana. Maana tunapoendelea pia kukua, ndio maana hii kauli kwamba tunatembeleana ili tuweze kubadilishana uzoefu, tuweze kukua pamoja, Tutembee pamoja. Kwa hiyo basi inapendeza kweli tunapokuwa kama watu wa kanisa na tunakuwa na sauti moja. Inapendeza, na tunawashukuru sana shirika la SATI kwa kuunda na kwa kuwezesha semina mbalimbali, tripu mbalimbali, mafunzo mbalimbali. Yametufaidia sana sisi na yamefaidia pia kanisa na jamii kwa ujumla, kwa sababu unapotuelimisha sisi, hata sisi pia wale wanaotuzunguka tunaofanya kazi pamoja nao wanaendelea pia kuchota kitu kutoka kwetu, na hivyo wanaweza pia kuambukiza wengi na wengi wakaendelea kufaidi na kilimo hiki au na elimu hii.
Wito wako kwa wakuu wa mashirika ambao wameingia katika mpango wa SAPC na shirika la SAT unawatambua, lakini wapo ambao pia hawajafikiwa. Kumbuka kuwa ni mashirika 10 tu ambayo yameingia katika mradi wa SAPC.
Mimi wito wangu ni kwamba baada kwamba ni mashirika 10 tu yameingia, lakini yapo mashirika ambayo hayajaingia. Lakini tukumbuke kwamba kuna ule umoja wa mama wakuu Tanzania. Hivyo basi yale mashirika ambayo yamekwisha faidika na mradi huu, yanaona kabisa jinsi ambavyo yanafaidika, wanaweza wakashare na yale mashirika ambayo bado hayajapata msaada huu au hayajapata fursa hii kama sisi au kama wale wa mama wakuu wetu ambao wamefaidika na hii. Kwa hiyo wakashirikiana nao, wakawashirikisha kwamba kuna kitu cha namna hii, na wenyewe hata kama wakiamua wakajipanga wao, wale ambao bado hawajaingia kwenye hii program, wanapojipanga basi sisi ambao tayari tumeshawezeshwa, tuna hiyo elimu, tuna hayo mafunzo, bado sisi tuna uwezo wa kuyafundisha yale mashirika ambayo hayajapata fursa ya kuingia kwenye huu mradi wa SATI. Kwa hiyo akapanga program, labda mashirika haya 5 yakutane, wale wanaohusika na mambo ya kilimo, tukateua, mama wakuu akateua basi shirika hili na hili wateue wale ambao sisi ambao tumeshiriki sasa kwenye hii programu ya SATI, basi tunaenda kwao na kuanza kuwaelimisha na kufanya kwa matendo, kwa sababu sisi tayari tumekwisha kuwa pia wakufunzi kwa namna fulani, maana na si pia tunaweza kuwa wawezeshaji wa hii programu kwa yale mashirika ambayo bado hayajapata fursa ya kujumuika kwenye huu mradi.
Imeonekana kwamba kuna baadhi ya masista wanashiriki katika huu mradi, lakini leo wapo, kesho hawapo. Hii nayo katika kupata mafunzo na kuiachilia kwako, mtazamo wako ni upi?
Mimi hii ninaona ni kidogo ni changamoto, lakini ni changamoto ambayo kwa namna fulani pia unaweza ukaona kwamba ni ambayo haiwezi kukwepeka, kutokana na kwamba katika kanisa au katika mashirika tunazo wajibu na tunazo tume mbalimbali. Wakati mwingine inafika ule wakati ambao tunapaswa kushiriki kwenye hii program, unakuta labda kutokana na majukumu ambayo sister anayo, ambayo mwanzo alishiriki vizuri, lakini sasa angetamani ashiriki, lakini kutokana na ambayo yamejitokeza ndani ya shirika, kutokana na wajibu mwingine alio nao, unakuta sasa anashindwa kuhudhuria. Kwa hiyo hiyo pia nayo ni kwamba ni kweli ni changamoto, kwa sababu kila mara tunapata watu wapya, ambayo pia nayo ni inakuwa kidogo ni changamoto, ila pia inakuwa ni fursa kwao pia kujifunza. Kwa hiyo nafikiri kwa hilo halitaweza kukwepeka kwenye hii program. Kila mara lazima utakuta tuna watu wapya, kutokana na kwamba utume tunazozifanya zimetofautiana, na wakati mwingine unakuta labda mtu anahitajika labda ni kwenye kesi, kuna mambo ambayo huwezi kuahirisha. Kwa hiyo unapokuta labda tarehe imeangukia ile tarehe ambayo na wewe ungepaswa kuwa kwenye semina, inabidi uwe sehemu nyingine,
Na mwingine pia ende.
Ndiyo.
Na huyu mwingine pia kile akienda, naamini kwamba anabeba jumbe au mafunzo anayoleta anayarudisha.
Anarudisha, bado kitu kiko pale pale, kwa sababu sister anapoenda, anapohudhuria pale, yuko anahudhuria akiwa anajua amekuja kufanya nini na anasikiliza kwa makini, na ni rahisi pia anapoenda akiwashirikisha wale waliobaki au wale ambao wanahusika na hiyo chain nzima ya kilimo, Wanaweza watamsikiliza na watafanya kile ambacho kinapaswa kufanyika. Na ndio maana pia hata hawa wanapopita kwenye mashirika, unaona kabisa hata si tunapoenda kwenye mashirika na tunapobadilishana uzoefu, haukuti mahali ambapo shirika halija practice chochote ambacho wamepata kule SAT, hata kama si vyote, lakini basi si kwamba hawaja practice chochote. Lazima utakuta labda kuna bustani, labda kuna double dagi ambayo imechimbwa, labda kuna mashimo ya mbegu 9, kuna mashimo ya mbegu 5, kuna kuku au kuna nani mradi ambao unafanyika kwa kutumia hii elimu ya SAT.
Sista, ni kupongeze, ni kushukuru pia kwa muda wako ambao umeutumia kusema na mimi na kusema pia na jamii ya Watanzania na hata ambao wako nje ya Tanzania. Naamini kwamba watu watanufaika kwa na kile ambacho umekisema. Naamini kwamba ungekuwa na muda mrefu kutuambia kwamba zile mbolea za asilia, dawa za asilia, muda hautatutosha. Mimi nikushukuru mpaka hapa ambako umetushirikisha hayo mengi. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki katika programu yenu na yale yote ambayo mnayafanya katika shirika lenu, na matarajio na mafanikio yaendelee kudumu katika shirika lenu.
Nashukuru sana sister, na tunakushukuru pia wewe pia kwa kutuwezesha kutoa elimu hii na kuweza pia kuihabarisha jamii kwa haya mafunzo. Naamini pia wanaendelea kufaidika kwa kupitia wewe. Ubarikiwe sana sister katika utume wako.
Asante sana sister.
Asante sister.